Hii. Mungu kwa kuthamini kila mtu aliyefika kwenye sherehe hii, watu wa karibu na mbali, tunaungana pamoja kukushukuru kwa sababu ya watoto wetu. Mambo yote tunayaweka mikononi mwako, yapate kibali kwako, pasiwepo na kitu chochote ambacho Mungu kitasimama kinyume na furaha ambayo tunayo kwa sababu ya watoto wetu. Namleta hata MC mikononi mwako, maana ndio kiongozi wa tukio hili. Mtie nguvu, mtenge mbali na uchovu na vitu ambavyo vinaweza vikamfanya asifanye vizuri.
Wacha wewe, rumba hiyo. Hey. Wacha wewe. Aha. Ahe. Hey. Aha.
I am the Church of God of United Republic of Tanzania. President of Tanzania, Honorable Samia Suluhu Hassan. Vice President, Honorable Philip Allen Mpango. President of Zanzibar, Honorable Hussein Mwinyi. Prime Minister, Honorable Kassim Majaliwa Kassim. Deputy Prime Minister, Honorable Doto Biteko. And it is Cabinet, thank you. We started our course in 5.2 as my first pupil. We were 100 pupils. And now 5.4, we are finishing our studies and we are ready for Standard 1 at Mary's Primary School.
Asante sana mkurugenzi kwa kunipa nafasi hii. St. Mary's safi. Wazazi juu. Wazazi oye. Hongera sana. Mkurugenzi, meza kuu, machifu, wageni waalikwa wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante sana. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye amewezesha
Naba aliyeko form 2 amepata 1 ya 10 mtihani wa mock wa taifa. Kwa hiyo maana yake ni matunda mazuri ambayo Mary's mliyapanda. Wanasema mti unakuwa mti unazaa matunda mazuri kwa sababu ya mwanzo uliupalilia vipi. Kwa mfano ukipanda parachichi, hata ukipanda lile ambalo ni parachichi baya, lakini ukiweka badi ukaweka tunda tamu juu, lazima mwanzilishi akumbukwe. Kwa hiyo Mary's, pokeeni shukrani zetu kwa niaba ya wazazi wote.
Kwa majina anaitwa Stia Yesa Mwantwango, mwalimu mkuu wa shule ya Marys. Leo tulikuwa na mahafali ya wahitimu wanafunzi wetu wa darasa la awali kwa 2024. Awali ya yote naomba niwashukuru wazazi wote waliohudhuria na watumishi, lakini na wageni waalikwa wote waliohudhuria kwenye mahafali yetu ambayo ilikuwa mazuri, hayana shida, lakini pia niwakaribishe kuandikisha wanafunzi wao aidha wanaohamia katika huduma yetu ya shule. Tuna huduma kuanzia usafiri, chakula, mabweni kwa maana ya malazi watoto tunawahudumia, lakini pamoja na uniform. Kwa hiyo tunawakaribisha sana sababu ni taasisi nzuri, inafanya vizuri sana. Ukiangalia hata kwenye matokeo yetu ya mwaka huu 2024 ya darasa la saba NECTA, shule yetu ilishika nafasi ya pili na ndio shule pekee yenye wanafunzi wengi kuliko shule yoyote ya shule binafsi. Kwa hiyo niombe niwakaribishe, unaweza ukapita tovuti au website ya NECTA ukaona matokeo yetu yalivyo mazuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze na kuwakaribisha wote mnao ipenda Marys ili muweze kupata huduma nzuri ya kiroho, kimichezo, kila kitu unachokihitaji Marys utakipata.
Okay, sasa hapo.
Jina langu ni Neema Mesha Kinjavike, ni afisa elimu taaluma Mbeya Jiji kwa shule za msingi. Leo tumekuwepo hapa shule ya Marys kwenye graduation ya pre standard 1 ambayo ilikuwa na wahitimu wapatao 218. Wanafunzi hao wamefanya vizuri, wamekuwa na maonyesho mbalimbali, maonyesho ya kitaaluma lakini na maonyesho ya sanaa. Kwa kweli wamefanya vizuri, na hii shule imeanzishwa mwaka 2016 kwa maana ya primary, lakini ilianza mapema sana 2010 kwa pre primary school. Hii shule ilianza na wanafunzi 4, wakati huo wakiwa pale nane nane, wameendelea mpaka sasa hivi ambao wamekuwa na wanafunzi zaidi ya 200. Kwa hiyo inafanya vizuri sana. Imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma kwa darasa la 4 na la 7. Imekuwa ikifanya vizuri kikata kwa kushika namba 1 katika shule 103, lakini imekuwa ikishika namba 1 kihalmashauri kwa mitihani ya moko na kanda. Kwa kweli wanafanya vizuri sana. Hivyo basi natoa wito katika shughuli hii, mimi nilikuwa ni mgeni rasmi. Nimetoa wito kwa wazazi kuwakumbusha majukumu yao yakiwa pamoja na kuwalea watoto katika njia ipasayo, kwa maana kwamba maadili wafanye vizuri kuwasimamia watoto wao. Dunia sasa hivi kama tunavyofahamu tumekuwa bize sana, tunashughulika, tunatafuta vipato, lakini hatumwangalii yule tunayemtafutia ni nani. Basi nimewakumbusha wazazi kwamba wawe makini kuangalia watoto wao, wawasikilize kwa ukaribu, ili wanapokutana na changamoto moja kwa moja wamfikie mzazi kwa ukaribu. Lakini nimewakumbusha pia walimu wasimamie maadili ya watoto na kuwa nao karibu. Pia wanapokutana na changamoto waweze kutatua kwa wakati. Pongezi ya pekee na mpa huyu mama ambaye anaitwa Marys, yeye yuko vizuri hapa kwa maana kwamba tangu ameanza mpaka sasa hajatetereka. Alianza kidogo na kuendelea zaidi na zaidi kuhusiana na shughuli zote ikiwepo kijamii lakini na kitaaluma. Asante sana.